Lakini miongoni mwa waliotikisa usiku wa jana alikuwa ni Stephane Aziz Ki.
Azizi Funguo.
Stephane Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa ni mshindani katika vipengele vingapi?
Vipengele
Viwili?
Alikuwa viwili.
vitatu.
Vilikuwa viwili.
Vitatu na
Top scorer maana ilikuwa obvious.
Ile ilikuwa iko wazi.
obvious.
Kwa
Lakini ni category ilikuwa, kwa hiyo lazima ihesabu.
ilikuwa okay.
Kwa ndo hivyo.
Plus pia ameingia kwenye kikosi bora.
Kikosi bora ni top scorer, kiungo bora, mchezaji bora wa mwaka, yupo kwenye kikosi bora.
Ndio. Ndio. Yuko kwenye
Kikosi bora, msimu bora kabisa wa Aziz Ki.
Kwa kaondoka na
Ya, na yupo katika kilele cha mafanikio na ana deserve kwa ambacho amekifanya. Na baada ya hapo husikii kelele.
Usikii kelele?
Husikii kelele.
Kweli? Hakuna kelele.
Hakuna kelele. Labda kama kuna kelele mtaani.
Hakuna kelele.
au wewe Musa umesikia kelele gani?
Umesikia kelele mtaani?
Umesikia kelele kidogo?
Mwanzo kabla ya tuzo kulikuwa na ombwe la watu la kuzungumzia uzawa. Labda kama baada ya Stefan kushinda, labda hilo swala la uzawa limeondoka labda.
Labda linaweza likawa limeondoka.
Lakini ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinachagizwa kabla ya tuzo. Ya uzawa, uzawa, uzawa.
Na huko nyuma kulikuwa kuna masuala fulani kama kubalance balance, ilikuwa inaaminika hivyo. Sisemi kwamba ilikuwa inaaminika kwamba kuna baadhi ya mambo yanafanyika kama vile kubalance balance. This time nikianza na wewe Mwakisu, unazizungumziaje tuzo za 2023 2024, zimekuwa fair kwa asilimia ngapi?
Nafikiri kwa asilimia 99 zimekuwa fair kwa namna ambavyo wajumbe wa tuzo walivyotendea haki hizi tuzo, kwa sababu moja kati ya kituko ambacho nakikumbuka ni cha misimu kadhaa iliyopita. Mwalimu Hans alitwaa taji na Young Africans, lakini hakuwa kocha bora. Kocha bora akaja kupewa mtu ambaye ameibakisha timu Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuzo kubwa ikaenda kwa kocha ambaye ameibakisha timu, lakini tuzo bora kabisa haikuenda kwa mtu ambaye anastahili. Lakini kwa mwaka huu nawapongeza wote waliohusika.
Tukizimulika tuzo za TFF, tuzo za msimu 2023 2024 ambazo zimefanyika jana na kuwapata wale washindi waliokuwa wakishindania kwenye tuzo hizo. Nilimkatisha mtu hapa.
Hapana, mimi nilimaliza.
Wewe ulimaliza.
Musa alikatisha.
Hapana, nilimaliza.
Alimaliza, alikuwa anaongea swala la uzawa na alifika mwisho kwamba watu wapate tuzo kutokana na mafanikio ya msimu husika. Sio kwa sababu wewe ni raia wa nchi fulani au wewe ni mzawa basi hata kama kuna mgeni amefanya vizuri sipate hiyo tuzo. No, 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 no. Natakiwa yule ambaye amefanya vizuri amedeserve apewe, hata kama tuzo 10 atakodiwa takirikuu ataondoka nazo. Ana deserve, na hii itakumotivate hata wewe ambaye ni mzawa ufanye vizuri, kwa sababu nafasi iko sawa kwa wote. Kabla msimu hujaanza kila mtu alijiandaa, kulikuwa na pre-season na timu zote zilikuwa zinacheza mchezo hata mmoja, lakini mpaka msimu umeisha kila timu imecheza michezo 30, si ndio hivyo?
Yes.
Kwa kila mtu alikuwa na nafasi sawa ya kuweza kufanya vizuri na kufanya zaidi ya hiki ambacho amekifanya mwenzako. Au ukitaka hivyo basi tuweke tuzo maalum ya mzawa.
Au tuwaondoshe kabisa hao wachezaji wa kimataifa wasiwepo kwenye ligi kuu.
Wawepo, tuweke tu tuzo bwana hii kwa ajili ya mzawa yoyote ambaye kafanya vizuri msimu husika, ili nafsi zetu ziridhike.
Sasa Anwari, kwa sababu wale watetezi wanasema pia kwamba kuna watu tunawasifia sana wageni kuliko wazawa.
Sasa kwani kuna wazao wangapi wamefanya vizuri na tumewasifia? Ngoja tuangalie wazao waliofanya vizuri msimu uliopita. Baka tujamsifia sana.
Sana sana.
Dickson Job,
Sana.
Kasifiwa sana.
Zimbwe, aya Faisal Salum ndo kabisa, yani mpaka
Sana. Sana.
Na kuna wengine wamesifiwa alafu hawajapata tuzo.
kwa hiyo
Sana tu kama Kibu Dennis Prosper kasifiwa, hajakuwepo pia kwenye tuzo lakini alisifiwa sana.
na pia kusifiwa pia na kusifiwa pia ni maoni ya mtu na anavyoona na mapenzi yake. Kwa hiyo inawezekana pia kuna mtu unampenda tu, yani unampenda tu na una nafasi ya kuweza kumsifia ukasikika, utamsifia, lakini mwisho wa siku watu, mpira ni mchezo wa wazi,
Ndio.
Kabisa.
watu wanaona. Mimi nitasema tu wazi, Faisal kafanya vizuri, lakini Aziz Ki kafanya vizuri sana.
Sana.
Kwa hiyo sana imembeba
Okay.
Imembeba. Nilimuuliza Mwakisu kuhusiana na yeye anaonaje ni fair tuzo za safari hii zimekuwa fair kwa asilimia ngapi? Yeye akasema ni asilimia 99.
99.
Kwako wewe namna gani, kabla ya kuanza kupitia tuzo moja moja katika zile tuzo kubwa ambazo tumezishuhudia?
Kwa tunagawa asilimia kwa
Ukitaka Kitanzania, ukitaka uone jambo limeenda vizuri, angalia kwenye magrupu ya WhatsApp ambayo yanahusisha wadau wa michezo.
Ndio.
Ukiona kumetulia, mitandaoni kumetulia, hilo jambo limeenda sawa, kwa sababu sisi tuna tabia moja, jambo likienda vizuri tunaona ni kawaida na hatusifii, ila jambo likiwa lina dosari ndio tunataka zile dosari zitupeleke mjini.
Yeah.
Jambo limeenda sawa, na ukitaka kuona hivyo angalia tu hata lile eneo la goalkeeping. Kama tulikuwa tunatumia clean sheet nyuma na zikatokea sababu nyingi hapa, lakini bado watu wamestick na kanuni ya clean sheet kwamba mwenye clean sheet nyingi ndio goalkeeper bora.
Ndiye goalkeeper bora.
Na Ley Matampi tumeona jana, mbona kokoto lile, vitu vimeenda vizuri.
Kwako asilimia unazigawa ngapi?
Mimi 99.9.
99.9 kasoro moja tu zile asilimia.
Sio 1.9 kasoro 0.1.
Katika 0.1. Nasri?
asilimia 70.
Asilimia 70. Hapo hebu tuanzie na wewe, asilimia 70 kwa nini?
Yeah.
Kitu gani akija kufurahisha mpaka umeziporomosha asilimia zako kwa na kuwa 70?
Tunzo kiujumla kwanza ni ngumu sana kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo so far hadi nimewapa asilimia 70, kwa hiyo ni sehemu kubwa wamefikia kile ambacho nilikuwa nakitarajia kuliko sehemu ambayo nimehisi labda haikuwa sawa, ndio maana nimewapa asilimia 70. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa maeneo mengi nimeafikiana nawe, lakini yapo maeneo ambayo nilikuwa nayaona labda hayakuwa sawa. Kwa mfano kukosekana kabisa kwa jina la Khalid Aucho kwangu mimi bado ni swali ambalo litakuwa ni gumu sana wao ambao wameandaa hizi tunzo kuweza kulijibu. Inakuwaje namba 6 ambaye alikuwa mhimili kwenye kikosi ambacho kimetawala mataji ya ndani kwenye kikosi bora cha msimu jina lake linakosekana? Kwa hiyo hilo linabaki kuwa swali gumu kwao. Inakuwaje kwenye kikosi bora cha msimu Khalid Aucho anakosekana? Kila mtu alikuwa anaona umuhimu wake ndani ya Young Africans. Kipindi ambacho alikuwa hayupo, jinsi gani ambavyo flow ya Young Africans kiuchezaji inakuwa. Kwa hiyo kukosekana kwa jina la Khalid Aucho kwenye angalau kikosi bora cha msimu kwangu mimi kidogo
Imekudisappoint
imeni disappoint. Mchezaji mwingine ambaye nilikuwa naamini alikuwa na deserve kuwepo pale ni Mulumba.
kwenye kikosi bora cha msimu.
Yes, kwenye kikosi bora Mulumba yule wa Coastal Union. Wajua watu walikuwa wanamzungumza sana Lameck Lawi na of course alikuwa anastahiki, lakini Mulumba yeye ndio kama alikuwa ni kama coordinator ama alikuwa ni kama mtawala wa lile eneo la ulinzi la Coast. Yeye ndio ambaye alikuwa anawatuma wale vijana. Maanake ukiangalia eneo la Coast, Lawi bado ni kijana mdogo, yule Miraji bado kijana mdogo. Kwa hiyo yeye alikuwa anaisimamia ile safu nzima ya ulinzi, alikuwa anaiorganize kwamba yeye ndo bosi pale, yeye ndo ambaye alikuwa anampa baadhi ya maelekezo ya Lameck Lawi jinsi gani ambavyo safu nzima ya ulinzi ya Coast ina operate. Unaizungumzia Coast ambayo yani na ile ile squad ambayo alikuwa nayo, lakini ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli machache sana. Ukiondoa Young Africans, hakuna timu ambayo ilikuwa imeruhusu magoli machache kama Coast. Azam, Simba wote waliruhusu magoli mengi kulinganisha Coast na Coast. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwa kile ambacho alikifanya Mulumba season iliyopita, jina lake lilikuwa linastahiki walau kuwepo kwenye kikosi bora, lakini bahati mbaya halikuwepo. Kwa hiyo silaumu sana, lakini sidhani kama kwangu mimi sidhani kama wamefikia sehemu ya kuwapa ile 100% ama asilimia 90, na kwa hiyo kwangu mimi 70 naona ni stahiki kwao.
Anuari, kabla ya kuendelea, kaa sawa hapo, tutuambie mambo mazuri kuhusiana na Consumer Awards, wakati mimi hapa nataka niwapashe watu jambo kuhusiana na Dr. Mipawa. Sawa bwana eh? Yes, naomba nikwambie tu kwamba kupitia Salim Mipawa Traders Company Limited unaweza kupata mkopo wa pikipiki kwa kianzio cha shilingi 810,000 hadi 1,500,000 na mkopo wa bajaji ya abiria